Familia moja huko Kemera, kaunti ya Nyamira inatafuta haki kwa mwana wao aliyedaiwa kuchapwa na mwalimu na kujeruhiwa sehemu zake za siri. Majeraha hayo yalimlazimu mwanafunzi huyo wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Bitundugusi kufanyiwa upasuaji. Kulingana na familia ya mwathiriwa, makosa aliyodaiwa kufanya mwanafunzi huyo ndiposa apate adhabu hiyo ni kumtusi mwanafunzi mwenzake. Tukio hilo limejiri yapata mwezi mmoja baada ya mwanafunzi mwingine huko Borabu kuadhibiwa kwa viboko na kujeruhiwa.
Akamwangalia mpira alikuwa sasa, wakamwambia ndugu yake, chukua mtoto wenu nini hospitali. Akamrudia mara mbili, we chukua mtoto wenu, mkitaka fanya yoyote mnataka kufanya.
Fanyiwa surgery. Aki mtoto wangu ananiambia walinitoa hii yai moja, siwezi pata mtoto. Mtoto wangu aki ako hospitali saa hii, lakini ameonekana kukua vizuri haki.
Kuna huzuni sasa, hatuna ya kusema. Sisi tunasema serikali mtusaidie, vile mmekuja mnaangalia huu mji vile unaonekana.